Karibu katika channel yetu ya BAMUJOSI TV na kukaribisha katika somo la leo. Tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kupata vifaranga wengi wa kienyeji kwa muda mfupi. Ni njia zipi uzitumie ili uweze kupata vifaranga wengi? Ni tekniki gani? Leo naomba ufuatilie na ujifunze namna gani utaweza kupata vifaranga wengi zaidi tena kwa muda mfupi. Nikukumbushe kama ulikuwa bado hujasubscribe katika channel yetu, usahau kusubscribe, lakini pia usahau kucomment na kushare video hii pamoja na video zingine ili ziweze kuwafikia watu wengi mbalimbali.
Karibu mwanafamilia wa BAMUJOSI TV, na appreciate uwepo wako na ninakupongeza sana kwa kuchukua muda huu kwa ajili ya kufuatilia masomo ambayo tunayatoa katika channel yetu hii ya BAMUJOSI TV. Nikukumbushe kama ulikuwa bado hujasubscribe katika channel yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kushare pamoja na watu mbalimbali ili waweze kuipata elimu hii. Leo tunaangazia somo ambalo nimeliandaa kwa ajili ya kushare namna ya kuongeza vifaranga wengi wa kienyeji. Kama mnavyojua kwamba kuku wa kienyeji ni kuku ambao wako sokoni, lakini pia ni kuku ambao wanapendwa sana ndani na nje ya nchi pia, lakini wana soko kubwa, hata bei yao ni kubwa ukilinganisha na kuku wa kisasa. Kwa hiyo nimeona ni vyema tujifunze namna ya kupata vifaranga wengi wa kuku wa kienyeji. Na nimeandaa njia mbalimbali ambazo zitakusaidia ili wewe uweze kupata vifaranga wengi na kwa muda mfupi. Unachotakiwa kuzingatia, cha kwanza, andaa mitetea yako ambayo itatumika katika utagaji wa mayai, lakini pia uandae majogoo ambayo yatawiana na mitetea yako. Baada ya kuandaa mitetea pamoja na majogoo ambayo yanawiana, andaa banda zuri kwa ajili ya kuwahifadhi, lakini pia andaa chakula bora cha kutosha ukizingatia uwiano wa virutubisho. Yaani usizidishe virutubisho kwa kuku wanaotaga wasije wakanenepa sana na wakashindwa kutaga vizuri. Lakini pia andaa sehemu bora na nzuri kwa ajili ya kutagia. Usiwaache tu wakaanza kuwa wanajitafutia wenyewe. Tengeneza sehemu nzuri kwa ajili ya kutagia, na sehemu hiyo unapoiandaa iwe sehemu tulivu ambapo hakuna usumbufu wowote, na iwe sehemu ambayo ni ya giza au sehemu ya ubaridi. Lakini pia hiyo sehemu ya kutagia hakikisha kwamba iwe ni nzuri na unaweka majivu kwa ajili ya kuua wadudu au bakteria ambao watashambulia na kuharibu mayai. Baada ya kuandaa hivyo, waanza kuwalisha kuku wako. Kama walikuwa hawajaanza kabisa kutaga, watachukua muda wa siku 14 kama walikuwa walishataga awali ili waanze kutaga kulingana na chakula ulichowalisha pamoja na unavyowatunza. Baada ya hapo wakishaanza kutaga, hakikisha unarekodi au unaandika namba kulingana na siku ya ambapo mayai yanatagwa. Hii itakusaidia kubaini mayai ambayo yameharibika, na hii ili gundue, hakikisha kwamba unawawekea mayai ambayo hayajazidi siku 14, na haya yatakuwa yako vizuri na yana asilimia kubwa ya kutotolewa. Baada ya kuandaa hivi vyote, kuku wako akishaanza kuatamia, hakikisha unampa mahitaji yote ikiwemo chakula pamoja na maji karibu na kiota chake. Kama una kuku wengi zaidi wanaotaga na ambao unataka watamie, hakikisha ya kwamba kama kuku mmoja atatangulia kuatamia, muondolee yale mayai na umwekee mayai bandia ili awasubiri wengine. Na ukishaona kwamba wote wamesha kamilisha utagaji, wawekee mayai ambayo ni uliandaa ili waweze kutotoa kwa siku moja, na itakusaidia kupata vifaranga wengi zaidi kwa siku moja. Na baada ya kufanya hivyo, baada ya kupata hao vifaranga wengi kwa muda mchache, sasa inabidi uandae namna ya kuwatunza na kuwalea hao vifaranga ili waweze kukua. Kumbuka changamoto kubwa ni namna ya kuwatoa vifaranga au namna ya kuwalea vifaranga. Sasa BAMUJOSI TV tumekuandalia video hapo baadaye kwa ajili ya kuonyesha ni jinsi gani utawatunza vifaranga wako baada ya utotoleshaji.
Kama unavyoona hapa, hawa ni vifaranga ambao ni wengi, wanalelewa kwa njia ya kisasa na wana asilimia kubwa ya kukua, kwa sababu ukiwalea kwa njia ya kisasa, kuzingatia taratibu na kanuni za afya na usafi, pamoja na kuzingatia namna ya kuwachanja na magonjwa mbalimbali, hii itakusaidia kuwatoa vifaranga wengi zaidi. Nikukaribishe katika TV yetu hii ya BAMUJOSI TV. Usisahau kusubscribe, comment, share ili tuweze.